Bwana, huu ni msimamo wa ligi kuu NBC Premier League na hii ni rekodi ya baada ya mchezo wa Simba na Yanga wa Aprili ya tarehe 30. Basi msimamo upo kama hivi. Baada ya ule mchezo wa kutoka draw, basi ziliongezeka pointi moja moja. Mwanzoni Yanga alikuwa na pointi 54, basi zikawa 55, na Simba akawa na alikuwa na 41, zikawa 42. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na tukitazama wanaofuata ni Namungo na Azam, na mechi zinazofuata hapa kati, kwa sababu mwezi wa tano ni mwezi ambao una mechi nyingi, na Namungo atacheza na Simba kati ya tarehe 8. Ratiba ipo, angalia kwenye maelezo ya video kuna ratiba. Na Azam pia atacheza katika huu mwezi pia. Kumbuka wote wanalingana pointi, na Mbeya City ana pointi 28 kama unavyotazama hapo ndivyo ilivyo. Na huu mwezi ni mwezi ambao ni moja kati ya miezi ambayo ina ligi kuu itachezwa sana na ratiba itachezwa sana. Ni mwezi ambao mechi zipo nyingi, mechi zipo nyingi za NBC Premier League. Basi kama unavyoona msimamo wa ligi unashikiliwa na wababe wawili Simba na Yanga. Alafu then tunashuka hapo chini ndipo tunaona hao hapo, kama unavyoona ni moja kati ya michezo ambayo ilichezwa, na sasa ligi kuu inaelekea kusogea mbele kabisa, na hivi punde basi tutaona ligi kuu inafika hatua ya mwisho. Kwa sasa hivi ubingwa kama unavyoonekana, basi Simba aliamua kutangaza yeye mwenyewe kwamba sasa anamwachia Yanga, na Yanga kwa sababu pointi hadi hivi sasa anazidiwa pointi 12. Pointi 12 ni nyingi sana, ni pointi 13. 13 ni nyingi sana. Ewana, mimi sina la ziada kwa leo. Jina langu naitwa Jefferson Paul, nasema asante kuweza kuona mimi mwanzo hadi mwisho. Msimamo wa ligi kama unavyoona ndio hivyo. Timu ya mwisho inaoshika nafasi ya mwisho kabisa ni timu hiyo hapo Mbeya Kwanza ndio inaoshika nafasi ya mwisho, ina point 18. Hivyo namna hiyo.